Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Pastor Yohana Mahundi. Ninasikia kukubariki kutoka mahali hapa kupitia maandiko matakatifu kama alivyonenwa katika ile Injili ya Mathayo Mtakatifu. Yesu akiwa safarini na wanafunzi wake wakipita baharini, ghafla yakatokea mawimbi yakawatikisa. Yesu akiwa amelala, wanafunzi wake wakahangaika sana, wakaanza kupiga makelele, "Bwana mkubwa, hutuokoe, tunaangamia." Yesu alipoinuka anawaambia, "Mbona mna mashaka? Mbona mna uoga, enyi wenye imani haba?" Akakemea pepo na mawimbi, bahari ikawa shwari. Ninakuzungumza nawe mwana wa Mungu saa hii kwenye maisha yako, haijalishi kuna mambo gani yanayoinuka kwako kama mawimbi ambayo unapotazama unaona mlima mkubwa, unaona kuangamia, unaona kushindwa, unaona kushindwa kuendelea mbele, na unalalamika au unalia na hakuna wa kukusaidia. Leo ninataka nizungumze nawe ya kwamba yuko Yesu aliyetuliza mawimbi ya bahari, bahari ikawa shwari. Leo hii anaweza kutuliza mawimbi kwenye maisha yako, maisha yako ikawa shwari kuu, akaondoa msiba wako na amani ikawa ndani yako. Nahitaji nikuambie neno moja kutoka mahali hapa. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mawimbi juu ya maisha yako yakanyamazishwe, kila tufani inayovuma ikapate kutulia kuanzia saa hii. Amani ikawe ndani ya moyo wako, maisha yako yakafunguliwe, ukapokee msaada kutoka juu na Mungu akakutegemeze. Wanafunzi wa Yesu walipiga kelele kwa sauti kuu wakisema, "Tuokoe, tunaangamia." Ninajua saa hii ninapozungumza, yuko mtu anapiga kelele ndani yake, anatamani msaada wa Mungu kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya wokovu. Nataka nikuambie habari njema ni hii: Yesu Kristo yupo kwa ajili yako kukusaidia. Kama alituliza mawimbi ikawa shwari kuu, anaweza kutuliza mawimbi yanayopiga maisha yako leo. Kama alinyamazisha pepo na bahari, bahari ikanyamaza, ndivyo ambavyo leo ukimuita, ukimwamini, anaweza kunyamazisha mawimbi yanayotaabisha safari ya maisha yako, safari ya wokovu wako, safari ya imani yako, safari ya ndoa yako, safari ya huduma yako, safari ya uchumi wako, safari ya biashara yako. Kule mahali unaelekea, usiogope, utafika salama. Yesu yuko chomboni. Kila mawimbi yatanyamaza sasa, kila tufani itatulia sasa. Biblia inasema usiogope, upitapo katika maji, mito ya maji haitakugharikisha, mawimbi hayatakuzamisha, mawimbi hayatakuangamiza. Iwe shwari kuu juu ya maisha yako, iwe shwari ndani yako. Pokea neema ya Kristo, pokea nguvu ya Kristo, na Mungu anyamazishe mawimbi juu yako. Amen.